Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Sala ya hofu baada ya kumaliza salatul marid.
Masjid Sunna TV.
Khawf, sala ya hofu. Hii milango hii mitatu kuhusu swala ya mgonjwa na swala ya hofu na swala ya msafiri inazidi kutubainishia maneno aliyozungumza Said Sabiq katika habari ya qada'u salati kwamba hicho kitu hakipo. Maana yake swala inamlazimu mgonjwa mpaka hawezi kukaa kitako, hawezi kulala ubavu, awe anaswali kichalichali kwa mwashirio tu. Ina maana Mwenyezi Mungu hakubali ibada hii kuachwa. Hakuna nafasi ambayo mtu ataambiwa basi kwa wewe basi, ndio maana yake hiyo. Kwa hivyo kile kipengee cha kumlipa Mwenyezi Mungu swala hakipo kabisa, na ushahidi ni milango hii mitatu: swala ya mgonjwa, swala ya mwenye hofu na swala ya msafiri. Vitu ambavyo katika ibada nyingine kama ibada ya funga utaona madhali mtu mgonjwa basi mwache ale kwanza, na kama haiwezekani ugonjwa kupona basi asifunge kabisa maisha yake, bali atafanya jingine la kulipa fidia. Lakini ibada ya sala haikuwekewa hivyo, kama huiwezi ndo usifanye tena, hamna kutoa fidia kwenye sala. Inabidi mwenyewe mtu azungumze naye Mwenyezi Mungu. Anaweza kusimama ndivyo, hawezi atakaa, hawezi kukaa atalala. Almuradi lazima ukifika wakati amtaje Mwenyezi Mungu katika ile namna ya sala, takbira na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ittafaqa alulamau, wamewafikiana wanavyuoni ala mashru'iyati salati alkhawfi, juu ya kwamba ipo sheria katika Uislamu kusaliwa swala ya woga mtu anapokuwa katika hofu. Chini katika maelezo anasema sawaun kana alkhawfu min aduwin, na hofu yenyewe ni sawasawa kama itakuwa na magopa adui yake atakumuua, au nahwihima, au harikin, au anaogopea kuungua moto, au nahwihima, au mfano wa mambo mawili kama haya mtu anayeogopa. Wasawaun, na ni sawasawa vile vile, kanat fil hadari au safari, hofu hiyo imetokezea katika wakati mtu si msafiri au imemtokezea wakati yumo safarini, sawa sawa. Kuna swala maalumu ataiswali kwamba yeye sasa yuko kwenye hofu, na hofu si lazima naogopa adui tu kukuua. Kuna hofu chungu nzima, hata kumwogopa mwizi na mali yako vile vile, hofu vile vile. Na khushui maana yake anaichukua, huwezi kupata khushui. Tayib, dalili liqauli llahi taala ni kutokana na tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa idha kunta fihim, na wakati Muhammad umekuwa kati yao hao masahaba wako, na mmo katika safari za vita, mnapigania dini ya Mwenyezi Mungu pamoja na kupigania dini yangu mimi. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, itabidi fa aqamta lahumus salata, na ukataka kuwasimamishia masahaba swala uwasalishe, basi naam, sikusameheni katika vita vya jihadi vile vile, itabidi mswali. Jambo hili vile vile linazidi kuthibitisha kwamba hii jambo la kumlipa Mwenyezi Mungu hakuna kipengele chochote kwamba wewe ulikopa uje ulipe magharibi swala ya dhuhuri na alfajiri na alasiri, hamna nafasi hiyo. Na kwamba hukuswali miaka chungu nzima tokea kubale mpaka miaka 40 kwamba ulipe, hamna kipengele hicho. Swala kikipita kipindi kimoja hawezi mtu kukileta ila antakuma saa. Madhali hayumo katika sheria za dharura kwamba yeye aiwache swala ile, madhali hana sheria hiyo, basi ujue hata ukiswali mara milioni huwezi kukilipa kipindi kile ila antakuma saa. Na kadhalika ibada ya funga iko vile vile, madhali kala kwa makusudi, huku anajua wajibu wake, yeye ni Muislamu, hana dharura yoyote, Hawezi kuja kuileta funga ile ila antakuma saa, labda alete toba, toba takatifu yenye kujuta, yenye kujing'oa katika madhambi hayo, yenye kutia azma kwamba hatorejea tena katika uovu ule, na sasa anajitahidi kufanya mema, na badili yake anafunga sana sunna, na katika upande wa swala anaswali sana sunna. Hii sunna hizi kuna guarantee kwamba zinaweza kuziba mapengo ya fardhi iliyoachwa, kuna guarantee. Basi wa idha kunta fihim, na wakati utapokuwa wewe Muhammad uko kati yao, fa aqamta lahumus salata, na ukasimamisha kwa ajili yao swala, basi nitakufundisheni namna ya kuswali swala ya hofu. Tena aina hizi za swala ziko kama namna 6 7 hivi, zinaweza kutumika hata wakati wa leo, ila antakuma saa. Asi akasema mtu wacheni upuuzi wa Islamu nyinyi, mnadanganyana tu. Hiyo swala ya hofu siliswaliwa katika vita vyenyewe vya upanga upanga bwana. Wewe unadhani leo nyuklia ziliyopo hizi na submachine gun ziliyopo hizi na namna ya watu wanavyotupa vitu juu angani kutupa chini, hiyo swala ya hofu naambia mtaisali vipi? Hajafahamu mtu Uislamu, hajafahamu namna ya swala ya hofu kwamba zimekuja kawaida kama 4 5 6 hivi. Asidhani kwamba imekuja moja tu, na itategemea nafasi walionayo wale watu. Vita vimeanza au bado? Basi sala yake itasaliwa namna kadhaa. Na kwa kati mambo yameshakuwa mpamba moto, basi namna yake ya kuswali vile vile ipo, itatajwa polepole kabisa, kwa taratibu kabisa. Niliwahi kufanya argument na Marxist mmoja, kisha kufa hivi sasa. Alinambia, wacha kudanganya watu nyinyi ni Waislamu, mnadanganyana sana nyinyi, sala ya hofu, sala ya hofu, vita vyenyewe vilikuwa vya upanga vile, wewe unadhani kama leo mtasali vipi vitani? Nikamjibu kwamba kwani wewe unaielewa vipi? Nikamfahamisha njia zenyewe zilivyo, nikamfahamisha mambo yote yalivyo. Alibaki kutoa macho tu, akanambia kama hivyo kweli. Mwisho wake tuliondokea, ala, kama ni hivyo basi sawa. Ni kwamba alifahamu vibaya yeye, alifahamu njia moja tu, njia ziko chungu nzima, yategemea pale uwanjani maadui washafika bado. Basi kwa ajili ya hadhari watu wanachelea kwamba sasa hivi wataingia hawa, au lolote linaweza kutokezea sasa hivi. Basi hii ndiyo namna ya mwanzo ya kusaliwa sala ya hofu, ni kama hivi. Mwenyezi Mungu anasema faltakum taifa, vita havijaanza sasa hivi, wala maadui hawajafanya fujo yoyote, pengine wako pahala mbali wanaonekana juu ya milima na hawawezi kuanza mashambulizi, wanaogopa peke yake vile vile maadui. Uislamu unatisha, Waislamu wanatisha sana, na hususan pale wanapoonekana hawajamsahau Mola wao, wanapoonekana kwamba ukifika wakati wa baada ya swala watafanya, Mwenyezi Mungu ataeleza huku kwamba wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida, wanatamani makafiri laiti msahau silaha zenu na mizigo yenu wapate kukuvamieni mvamio mmoja tu, lakini wameshangaa, wanaona mmebeba vitu vyote migongoni bwana, mnasali navyo. Da, ama watu wabaya sana hawa, hawakuacha silaha zao chini, du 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 du, watu wabaya sana hawa. Ngoja tuangojee mpaka wataposujudu kidogo. Wakisujudu hawa, madam vichwa vyao viko chini, hawatuoni, tutaanza kufaya. We Mwenyezi Mungu plani kaitoa, wengine na wasujudu na wengine wakai alert kuangalia mbele, wakiinuka hawa wanasujudu hawa, kama tutavyoona swala ya hofu namna inavyosaliwa, hata kama ni katika vita vya wakati wa leo, hivi hivi vitakwenda mambo, na ziko namna kama 6 7 zimekuja hivi. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake faltakum taifatun, na lisimame kundi moja, minhum, katika hawa masahaba wako, maaka, pamoja na wewe, wewe ni imamu, na tena swalisha Muhammad, usiogope lolote, mimi nipo na batalian zangu zipo, zimeteremka pale uwanjani, malaika wapo, hili jambo lifanyeni tena kwa roho kukutulieni kabisa. Wewe mtume kuwa imamu kabisa, na kundi moja liko nyuma yako pale la sali na wewe, na kundi hili Waliyakhudhu aslihatahum, na wachukue lakini silaha zao. Mungu yupo, askari malaika wapo, lakini anataka vile vile sababu itoke kwenu mikononi mwenu. Maana kama mambo yatakuwa yanakwenda kimiujiza miujiza, hamtoheshimiwa, mtaonekana mambo yenu nyewe kiajabu ajabu tu. Lakini pale mtapoonekana kwamba mmeingia kwenye medani wenyewe, silaha mmekamata wenyewe na mmefyeka vichwa vya maadui wenyewe, hapa itajulikana kwamba ala, tunawaona kama hawawezi kitu, kumbe vita wanaviweza jamaa hawa. Basi wataheshimu watu, hawatoleta upuuzi upuuzi kila mara. Wataona du, kumbe wanaweza hawa jamaa. Tuliwadhania wachunga mbuzi tu wa Makureshi au chochote, lakini kumbe mapambano wanayaweza. Kwa hivyo tukitaka kupambana nao tufikiri mara kumi kumi, tuweke plani nyingi nyingi, maana jamaa hawa vita wanaweza na wametuangamiza kwenye Badri vibaya sana. Waliyakhudhu aslihatahum, kundi hili moja linalosali na wewe Muhammad na lichukue silaha zao wakati wanasali na wewe, wewe ni imamu. Kundi jingine linalinda kutizama usalama ulivyo, vita vijaanza. Kundi jingine linatizama mambo yalivyo mipakani mle, kwenye vilima mle na hivi na hivi. Fa idha sajadu, wakisujudu hawa ambao unawasalisha wewe rakaa hii moja hii, maana sala ya vita sana itakuwa rakaa mbili tu, hamna rakaa nne. Labda kama anasali rakaa nne ni imamu mwenyewe, kama tutaviona huko mbele tunakokwenda. Lakini wale maamuma hali ni ya utulivu pale pale ni rakaa mbili tu, ikibadilika basi moja tu, moja moja. Falyakunu fa idha sajadu, watakaposujudu sasa, yakunu min waraikum, waonke waje nyuma yenu, washapata raka moja pamoja na imamu. Imamu baada ya kusujudu anainuka wima kwenda, baada ya rakaa ya pili anabaki wima pale, analia makira refu refu. Sikwambii tena imamu mtume wa Mungu. Qur'an na kifuani, basi pale anasoma sana mtume, harukuu rakaa pale anasoma anasoma mpaka ahisi kwamba hili kundi lililokuwa sala rakaa yote ile limeshatimia hapa katika safu, hasiki ile ya michakato ile anga hivyo hivi, sisi tu imamu kwa sasa safu shakaa sawa sasa kundi sasa. Kwa hivyo inakuwa kundi limepata rakaa moja na imamu, rakaa iliyobaki na kuimaliza wenyewe huko huko viungani huko, wanaondoka pale wanakwenda kuchukua zamu ya watch kulinda hali ya usalama. Wale ambao hawakusali na mtume sasa wanakuja wanamkuta mtume yuko wima anaendelea na rakaa ya pili, kwao inakuwa rakaa ya kwanza ile ndo kwanza. Waltaati taifatun ukhra, na lije kundi jingine ambalo lam yusallu, halikuswali, falyusallu maaka, basi naliswali kundi la pili hili pamoja na wewe, na wao vile vile kama wa mwanzo, waliyakhudhu hidrahum, wachukue hadhari yao kwamba lolote likitokezea sala pale pale, hamna jamaa hamna imamu, wanaingia kupigana huku dhikiri zao wanazimaliza, huku wanakwenda mbio, huku mtu anapigana na huku anataja Mwenyezi Mungu hivyo atavyoweza, ndio hivyo hivyo tena, hamna khushuu, hamna chochote kile. Waliyakhudhu hidrahum, na wachukue hadhari zao, wa aslihatahum, na silaha zao. Kwa sababu nimekufundisheni mbinu hii kwa sababu wadda alladhina kafaru, wametamani mara nyingi makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, yalaiti mngesahau silaha zenu kuzibeba wakati mnaswali. Maana pengine walisema kwamba hawa ikifika katika kuswali hawa wataswali sasa hivi, hawa tulieni tunyie kwa hivi hivi uso na macho tuwaweze hawa, tuwangojee tuwapige kwa faul, wataingia kwenye sala sasa hivi hapa, ngojea sasa inaingia dhuhuri sasa hivi, watatawadha sasa hivi waswali, basi tuwavizie pale wamerukuu au wamesujudu pale, tunawavamia mara moja tu we.
Mwenyezi Mungu anawaambia bebeni kila kitu, tena mna lodi tayari tayari, isije ikawa zahma imetokezea ndo kwanza unatafuta kulodi chombo. Weka kila kitu tayari tayari, ya kwamba imebakia kazi ya kufyatua tu risasi basi. Mnasali kwa makini kabisa, kwa uangalifu kabisa. Lolote likitokezea ni kwamba pale mambo yataharibika, yataparaganyika. Hamtojali tena safu, hamtojali jamaa, hamtomjali imamu yuko wapi pale. Kila mmoja sasa hivi tena itakuwa ni vita, kupigana tu. Wadda alladhina kafaru, wametamani makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, yalaiti mngesahau silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu, fayamiluna alaikum, wakapata kukuvamieni nyinyi, mailatan wahida, mvamio mmoja tu wa mara moja. Chuki namna zinavyoenda dhidi ya Uislamu na Waislamu wenyewe. Haya nimeyaona kwenye televisheni kipractical, wanafanya jamaa wa Sudani bwana, si kama vita vyenyewe vya upanga kama zamani. Wamo ndani ya vifaru watu, wamo ndani ya matenki watu, na wengine wako kwenye parachuti juu. Ukifika katika swala, kila mmoja taadabu, unaonyeshwa kwamba sasa askari wa Kiislamu wanaswali sasa. Ikiwa yuko imam katika hali iliyopo, kama yuko imamu atakuwa na imamu. Hakuna imamu kama wako angani vile, basi hata kila mmoja ifradan ataswali. Lakini wakati ukifika swala panaswaliwa, ikiwa kichakani, ikiwa baharini, popote pale. Hii jamaa wa Sudani wanaifanya kipractically. Wala junaha alaikum, lakini hapatakuwa na lawama juu yenu. In kana bikum adham min matarin, ikiwa patapatikana maudhi, kwa mfano mvua imenyesha na mmeroa sana na mizigo imeroa, imekuwa mizito sana, au kuntum mardha, au mmepata kipigo, wengine wagonjwa, wengine mshakuwa walemavu. An tadau aslihatikum, sasa pana lawama kama mtawacha chini aslihatakum, kama mtaweka silaha zenu chini. Lakini makini kabisa, mnaswali na si mbali, chini ya miguu yako pale, mbele yako, chochote kikitokezea unakamata, mnaanza kazi upya. Hapatakuwa na lawama, si lazima kama itakuwa mmeroa chapa chapa au wengine wagonjwa, hapatakuwa na lawama. Antadau aslihatakum, kuweka chini silaha zenu, lakini wakhudhu hidhrakum, chukueni hadhari yenu, msijiachie moja kwa moja ikawa tena Mungu yupo atatulinda. Sheti ipatikane sababu na wewe binadamu vile vile. Wakhudhu hidhrakum, jambo la kuchukua hadhari ndo lilomfanya mtu achukue mwamvuli kwenye mvua. Mungu yupo ndio, lakini kama huna chombo cha sababu kwamba usiroe, ni kwamba utaroa. Ndio maana yake hiyo. Wengine wanadhania kwamba unakwenda kinyume na tauhidi wakati unapofanya matibabu ya kinga. Hapana, sio hivyo. Katika Uislamu kuna sheria ya kuto kuingia katika kijiji ambacho kina maradhi ya kuambukiza. Tauni imetokezea, waliokuwa nje na wasiingie. Kuto kuingia si kama unakimbia kudra ya Mwenyezi Mungu, la. Hii ni hadhari, unachukua hadhari. Kuchukua hadhari ni ibada katika Uislamu, na kama utajiachia ovyo, hamna hadhari, ni madhambi. Unavaa viatu unapita mahala mubaya mibaya, si kama kudra ya Mwenyezi Mungu unaiepuka, kudra iko pale pale, lakini uongo, unachukua hadhari. Kuna baadhi ya vitakataka vidogo vidogo, miba, vigae, pengine soli ya kiatu chako ni soli madhubuti ya vipande vitu vile, umechukua hadhari, lakini lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliandika lazima liwe, hata ukijitia pahala gani. Lakini hadhari ni ibada, na hii amri ya Mwenyezi Mungu, wakhudhu hidhrakum, na chukueni hadhari yenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, aadda lilkafirina, tayari ameshawaandalia makafiri adhaban muhina, adhabu ifedheheshayo. Aljamhur, chini kuna maelezo, nasema Said Sabiq, wengi katika maimamu ala anna hamla silahi, wamechukulia kwa aya hii ubebaji wa silaha athnaa salati, wakati wa swala, mustahabun, ni jambo la sunna tu wameliweka hivyo. Lakini waqala baadhuhum bilwujubi, kwa aya hii baadhi yao wamesema ni wajibu kubeba silaha, kwa sababu wanasema hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, wal amru yaktadhi alwujub. Basi wako waliosema kwamba hii ni wajibu na wako walioona kwamba hii ni sunna.
Wallahu a'lam. Inshallah tutakapokuja tutakuja kuendelea na mlango wa hofu huu na tutaondokea kwenye maneno qala al-Imamu Ahmad tutakapokuja inshallah. Leo kwanza na tufike hapo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tulifika katika babu al-khawfi kwenye kitabu Al-Fiqh Sunna. Tulianza mlango wa hofu kidogo, lakini nitaondokea tena kwenye mwanzo wa mlango huo ili tuupate kwa makini zaidi. Babu salatul khawf, mlango utakaozungumzia juu ya swala ya hofu. Kwa kuwa ibada ya swala haiwezi kupishwa kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu, isipokuwa dharura zake ni mbili tu, hamna ya tatu: kusahau na kuondokewa na akili, kama kwa usingizi vile au kwa kuzimia mtu. Hapo tu peke yake ndo mtu anaweza akawacha ibada ya sala. Lakini maradhi mengine, safarini, katika hali ya hofu, hofu hiyo ikiwa ni ya jihadi, vitani, au hofu yoyote ile, swala ibada lazima ifanywe. Tofauti na ibada nyingine kwamba wakati wa hofu, wakati wa safari, unaweza ukafanya kwanza haja zako nyingine na mpaka utakapomaliza safari zako, lakini swala itasaliwa kinamna fulani safarini na kinamna fulani kwenye hofu. Lakini ibada hii lazima imemwandama mu'min, akishaamini Mwenyezi Mungu mtu lazima awe anaswali.